Wanasema nini. Karibu, tunaendelea pale ambapo tuliishia.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.
Kinachoonekana hapa mwenyekiti, hisia kubwa za watu wako ni kuhofia kufukuzwa na sio hofu ya maboresho kupisha masuala ya AFCON kama inavyoonekana, si ndio?
Unajua ni swala ambalo la kushtukiza. Ni kweli kama ulivyosema, asilimia kubwa sisi na mimi na watu wangu tunahofia ile swala kauli yao walituambia wanatupa siku 30 tu tumeshaondoka. Na mpaka sasa hivi kutokana na kauli yao waliongea wao, maana sisi hatujaiafiki, zimebaki kama siku 23 hivi toka siku ile walitupa hiyo kauli yao. Watu 360 ukaweke kwenye kibanda kimoja. Wewe ni manispaa ambao una kitengo cha afya, unaangalia wilaya, watu 360 ndani ya kibanda kimoja wanaenea vipi? Unaona kabisa hapo ni kitu ambacho hakiko sahihi, ni sio kweli. Hatukatai maboresho, hamna mtu yote anakataa maendeleo. Sisi tunapenda maendeleo, tunapenda development na tunapenda paboreshwe zaidi, ila uweke utaratibu. Kwani zamani ilikuwa vipi? Mama alipoambiwa tutengenezee mabanda, waliboresha huku, sisi tukaendelea kuwepo hapo hapo, wakaboresha huku, tukaendelea na shughuli zetu. Waboreshe tukiwa hapo hapo, tukae baadaye turudishwe kwenye maeneo yetu, watutengenezee vizuri, kwa sababu watu 360 sio kweli, huwezi kuwarundika kwenye kibanda kimoja. Kila mtu ana watu watatu wana kizimba kama hichi hapa tulichopo. Humu watu 360 tunaenea humu. Ndani ya watu 360 tunaenea humu. Ni swala ambalo linaonekana ni la maigizo ambalo sio la kweli. Kwa hiyo cha kukifanya, tunaomba manispaa Kinondoni na serikali, waziri mkuu, mheshimiwa rais na makamu wa rais, maboresho yafanyike, sisi tukiwa hapa hapa tusiathirike na maboresho, kwa sababu unapotutoa hapa hayo maboresho yafanyike, sisi tukiondoka hapa familia zetu na sisi tunaishije? Na hakuna kanuni na sheria yote inayosema hivyo. Kwa hiyo tunaomba maboresho hata kama atapofanyika, sisi tuwe hapo hapa, tusiathiriwe na shughuli zetu ziendelee kama kawaida, maisha yaendelee hivyo. Na swala la kusema sisi tuondoke hapa, jamani, sio kweli. Na sisi hiyo tarehe hiyo aliyopanga ambayo bado siku 23, sisi hapa tuondoke manispaa Kinondoni. Tunapenda tuwaambie mkurugenzi, naomba kama alitengua kauli yake ya kutufukuza na atengue kauli yake ya kusema kuna maboresho, sisi tutakuwa hatutoendelea na shughuli zetu. Shughuli zetu ziendelee na tuathiriwe, kwa sababu sisi ni sehemu ya Tanzania. Kama hapo awali unakumbuka nilisema tunalipa hela usafi, tunalipa 30,000 kila mwaka na kila mwezi tunalipa 30,000 na ushahidi tunao. Na baadhi ya wafanyabiashara wetu wameshaanza hadi TRA sasa hivi wanachukua kodi ndogo ndogo hapa. Kwa hiyo tunachangia pato la taifa. Hata mwekezaji wanataka kuja kumweka hapa, si anachangia pato la taifa? Na sisi wenyewe kuonesha jinsi gani na mama, maana tuliingia makubaliano na mama siku Mama Samia anatukabidhi hapa, akatuambia mtachangia pato dogo dogo. Tumekuwa tukitekeleza hivyo. Sasa nashangaa mkurugenzi wa manispaa, meya na timu yake wanakeuka kauli ya mkuu wao wa nchi. Sisi kama wananchi, mimi kama mwenyekiti, kwanza wametufedhesha sana. Sababu sisi tumeamka saa 12 tumeenda kupiga kura kumchagua kiongozi wetu. Kiongozi wetu anaenda kutengeneza jambo katika sehemu yake, wananchi wake. Alafu anatokea ni mtu ambaye cheo chake katika nchi anaweza kafukuzwa hata kwa kauli tu. Anakeuka kauli ya mkuu wa nchi, anasema mnyie muondoke. Mama akasema mtaendelea kuwepo hapo, mtachangia. Hii ni bichi ya umma, ni bichi ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni rasilimali ya umma, haiuzwi, ila mtachangia kipato kidogo kidogo kutokana na jamii yenu ambayo ipo katika nchi ambayo tunaifahamu katika ile eneo la Coco Beach. Lakini mtu mmoja leo anakaa anadanganyana na watu, anakuja anasema hapa watu waondoke. Sio kweli. Sisi tarehe hiyo hatutaondoka. Tunaomba kama kuna maboresho yanafanyika yasituathiri, tuwote pamoja hapa na tuendelee kufanya biashara zetu vizuri ili kunusuru maisha yetu sisi wajasiriamali wadogo wadogo na kunusuru familia zetu tulizonazo zinazotutegemea. Kwa sababu watu 360 ni wimbi la wajasiriamali wengi sana. Leo hii kikundi kipeleke mtaani bila kuwa na ajira ni changamoto kubwa sana za kadhaa mtaani, kuanza kutengeneza vibaka, kutengeneza vitu vya ajabu ajabu visivyostahili. Kwa hiyo naomba hilo swala Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Mama Samia mlitazame, muweze kutusaidia. Swala kama ni la maboresho lisituathiri sisi, tuendelee kuwepo. Asanteni sana.
Asante sana Almasi. Katibu, nilikukatisha pale mwanzo, unaweza ukamalizia zile hoja mbili tatu ambazo kwa sababu tulikuwa tunatoa nafasi, kuna wengine ambao watataka vile vile kuingia hapa na kupaza sauti zao za wananchi.
Kwanza mimi napenda kuwashukuru waandishi kututembelea leo na kuliona hili. Hiki ni kilio chetu. Hii ni Tanzania yetu wote, hii ni keki yetu wote, na hii sisi wote tuna haki ya kuishi kwa usawa.
sio mwingine anaonekana bora. Sisi tunachokipinga ni ukandamizi, kwamba kwa kuwa huyu ni kiongozi amekuja sisi kutuongoza, eti sababu yeye anavyotoa tu kauli kwamba hiyo kauli ni hapana, hatuishi hivyo. Hii ni nchi inaishi kwa sheria. Kwa hiyo tunaiomba serikali, mimi maoni yangu naenda moja kwa moja kwa serikali. Serikali mimi naomba waliangalie hili kwa jicho la tatu, kwa sababu hapa hata hizi kauli zenyewe zinakizana. Swala la usafi, kama wanataka swala la usafi manispaa ya Kinondoni, sisi tuko tayari, waje sisi wafanyabiashara, tunafanyaje Coco Beach yetu inakuwa safi? Tunafanyaje? Maana swala la hela, je, tatizo ni manispaa yenyewe? Tatizo wafanyakazi ambao tumewaajiri kwa ajili ya kufanya usafi, au tatizo ni nini? Kwa hiyo swala kwamba la serikali, swala la manispaa kutuambia kwamba swala sisi tuondoke, sisi hilo swala sisi hapa hatuwezi tukaondoka. Na swala la kuboreshewa kama alivyosema mwenyekiti, tunapenda tuboreshewe kwa sababu sisi vile vile tunapenda tukue. Hata Mama Samia alichokizungumza anasema kwamba nyinyi wafanyabiashara nataka muwe wakubwa. Kwa hiyo swala wakitaka kama kuboresha, wamekuja kwa nia ya dhati. Na hata hivyo hapa mwanzoni hivi vibanda vikuwepo, ina maana kwamba waliviboresha. Vilikuwa vibanda vya kawaida, lakini baadaye wakavifanyia miundombinu mpaka wakatuweka hapa. Kwa hiyo ina maana kwamba labda hivi vibanda vimeisha wakati wake, wanataka kuvifanya viwe vikubwa zaidi ya hapa. Sisi tunawakubalia waje, tuongee, watuboreshee, kwa sababu hapa tunataka pawe pa kimataifa zaidi, lakini sio swala la kwamba la kutufukuza kama aliyotoa kauli ya afisa biashara. Hilo swala halivumiliki na wala swala kwamba sisi hatulihitaji. Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali, tunaiomba manispaa ije kama inahitaji mazungumzo na sisi, swala la kutuboreshea, kama kuna mdhamini yuko tayari, maana hapa wenyewe kuna wadhamini, kama wanataka kutuboreshea, tuko tayari. Si mazingira yetu yawe mazuri, lakini swala la kutufukuza hilo swala halikubaliki.
Na jengine pia naweza kuelezea hapa, ile siku ambayo nilienda katika mkutano ambao tuliitika wito kama wafanyabiashara. Kuna vitu ambavyo vinatokezea pale ambapo kama mwanamke naona nimedhalilishwa. Sijapendelea kuwa viongozi wa pale wa halmashauri ya Kinondoni manispaa, baadhi yao mtu anakwambia siwezi kukusaidia mpaka uje sehemu fulani kwa nia fulani. Yaani hilo jambo kusema la kweli, Mama Samia rais wetu, naomba unisaidie, yani kuwaondoa ambao hawa viongozi wanaotumia vyeo vyao kwa kutaka rushwa za ngono. Yaani hilo jambo haliwezekani. Nikifikiria mimi leo nimekataa, kuna watu wangapi hapa chini yangu ambao wanaweza kukubali? Maanake jambo kama hili ni la mshtuko, na mtu anaweza akasema nikubali hivyo hivyo niende nipewe kitu. Yani kama hapo wanatudhalilisha wanawake. Yani hilo jambo kusema la ukweli, kama mimi binafsi nalichukia na silipendi, na naomba kama serikali inisaidie au itusaidie wanawake ili jambo lifike juu, na kama ushahidi pia ninao wa hivi vitu, na nipo tayari kushirikiana na serikali hii tabia za rushwa za ngono ziishe. Asanteni.
Mara baada ya kusikiliza sauti za wananchi wa hapa Coco, twende sasa katika mamlaka pale manispaa ya Kinondoni tukapate majibu. Wao wanasemaje? Wanawatimua hawa ama wanawaboreshea ama wanasemaje? Na hii ndio sauti ya mamlaka.
Na hayo mazungumzo yameanza mwaka jana mwezi wa 3, ambapo wafanyabiashara na afisa biashara walikaa, kwa maana ni maboresho namba 2 ya eneo la Coco Beach. Na maboresho namba 1 yalifanyika mwaka 2022. Maboresho namba 2 yameanza na yenyewe mwaka jana, ambako tulianza kwa kuweka parking pale eneo, ukianzia wavuvi pale kuna parking imejengwa pale, ni maboresho namba 2 ambayo yanaendelea na usafishaji wa yale mabanda. Tunaanza na Coco Miogo A, tunafuata Coco Miogo B. Tunachofanya ni kwamba walifanya mazungumzo mwaka ule, lakini sasa wameyafanya tena. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, afisa biashara alikaa nao viongozi kwanza. Siku ya Jumatatu akakaa na wafanyabiashara wote ambao ni wapangaji wetu. Narudia tena, wapangaji wetu. Wapangaji walioko pale ni 63 wapangaji ambao tunao kwenye listi yetu. Akakaa nao, na mambo yaliyozungumziwa ni kwamba lile eneo litakuja, haya mabanda yanatakiwa yaje yasafishwe. Lakini wao wafanyabiashara, maana ulikuwa ni mjadala, Tulijadiliana. Sasa katika mjadala wao waliomba mambo yafuatayo. Kwanza walikuwa wamesema kwamba wanaomba wabaki pale pale. Mwisho waombe pale pale, lakini walikuwa wanaomba muda wa kutoka pale, lakini vile vile na mambo ya mitaji. Tukawaambia sawa. Mstahiki Meya akaja akaconclude akatupa maelekezo, ni kweli ni mwezi mmoja. Alisema mtu ambaye anaona mwezi mmoja haufai tutazungumza, kwa sababu sisi tunafanya pale katika kuboresha, tunataka kuboresha yale maeneo. Lakini kwa hiyo huo mwezi mmoja tumejipa wao na sisi, kwa sababu sisi tuna kazi ya kufanya. Sisi tutawajengea banda sasa, banda ambalo watakaa wafanya biashara wote. Tunategemea kuliweka maeneo, bado tutajadiliana, lakini tunategemea pale maeneo la Coco Miogo A pale ndio tutakuja kuweka banda la kisasa linaloendana na Coco Beach. Kwa saizi Coco Beach ukiangalia wale wenzetu yale mabanda tulijenga, lakini ukiangalia matumizi yake sio sahihi. Lile ni eneo la uwekezaji, ni eneo ambalo manispaa ya Kinondoni inategemea kwa ajili ya mapato. Kwa ni eneo la uwekezaji lile eneo. Sasa wao wapo pale, lakini ukiangalia wamepangisha watu wengine pachafu, wengine pale wamefanya makazi, biashara nyingine zinazofanyika hapana, lile eneo sio eneo la makazi. Sasa tunasafisha, tunajenga mabanda maalum ambao watakuwa wanafanya biashara kama ilivyo Forodhani Zanzibar. Yes, maeneo yale yatakuwa ya kwao ya wafanyakazi. Sasa tutazungumza, wale ni vijana wetu, ni wadau wetu, wanafahamu. Pale walipokuwa walikuwa walipi kodi, ingawa walikuwa wanatakiwa kulipa kodi, hawajawahi kulipa kodi. Umeona? Wanatakiwa walipe kodi. Wanachokuwa wanachangia ni ushuru wa taka. Ushuru wa taka wanachangia. Kwa hiyo ni kweli tutawajengea mabanda na tunategemea ramani tumeshaanza kuchora, zinaendelea kukamilisha, sketch tumeshaitoa, mabanda yanayoendana na eneo la pale Coco Beach. Pale ndo usoni. Sisi ukiangalia Tanzania wageni wetu wanapokuja, wanakuja Coco Beach kwa sababu ndio eneo ya ufukwe. Kwa mazingira yaliyoko hapo hapana. Na ndio maana tumeanza kujenga maboresho kwa kuweka pavement. Na pale Coco Miogo A tutajenga pavement, Coco Miogo B pale kuna beach soccer pale eneo lile unaona tunajenga beach soccer, tunajiandaa, tuna ugeni mkubwa wa AFCON. Lakini tunakuja kufanya uwekezaji. Sasa tukisha safisha pale na wale watajengewa mabanda ambao ni mazuri, standard ya Coco Beach inayotakiwa ya kimataifa.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.
Bichi haiuzwi. Yeah. Na Mheshimiwa Rais alishakuja hapa akatoa tamko. Hakuna mwingine wa kuja kutoa tamko tofauti na mama alilotoa hapa. Kwa hiyo lile tamko alilotoa Mheshimiwa Rais hapa, Daktari Samia Suluhu Hassan, ndio hilo hilo sisi tunalosimamia. Hapa hapauzwi. Hapauzwi. Kwa hiyo kwa kuwa hata afisa biashara amesema inawezekana ilikuwa ni tafasiri, ni masuala ya tafasiri ama ya kutokuelewana ama ya kuteleza katika mawasiliano, tuende na tamko la serikali ambalo alitoa Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe kwamba hapa ni kwa ajili ya vijana wetu, ili eneo ni lenu. Sasa eneo la pili, jambo la pili, afisa biashara amesema hapa na nilimsikiliza, tutakurudishia tena mwenyekiti. Uliongea tangu mwanzo kwamba ninyi hampingi maboresho, hampingi maboresho, ambalo hata sisi serikali tunaunga mkono maboresho ya aina hiyo. Na mimi nitawasihi tena, nitaendelea kuwasihi, wala msipinge maboresho, kwa sababu unapokuja ugeni mkubwa kama huo mnatakiwa muwatamanishe, ndio biashara yenyewe hiyo, si ndio hivyo? Mnatakiwa muwatamanishe ili waje, wasione ni eneo gumu wao kufika. Mkifanya waone ni eneo gumu kufika, mtakosa wateja. Hey. Kwa hiyo la kwanza ni waondolee hofu, hapauzwi, ili muwe na Ili muwe na uhuru huo wa kuunga mkono maboresho hayo. Eneo haliuzwi. Na jambo lingine, wala hakuna mwekezaji anakuja hapa, wawekezaji ni nyewe wenyewe.
Mimi ni Samson Charles, Ngenga za Wananchi zimeisha kabisa kutoka hapa Coco. Usikose tena kujiunga hapa hapa kujua Ngenga za Wananchi zijazo zitakuwa zinatokea wapi.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.